Lakini wakati huo huo waelekeze nguvu za mapema wanaotaka kujitokeza, walioonyesha nia ya kugombea kupitia Chadema huko kwenye vijiji, vitongoji na mitaa, sasa wapande hatua moja zaidi kutoka kwenye nia kuelekea kwenye hatua ya kugombea ili michakato ikamilike kwa wakati. Maandalizi lazima yaanze mapema ili mara zoezi la uandikishaji linapoisha tarehe 20, mara moja michakato ya uteuzi ifanyike, wagombea wapatikane, ili tarehe 26 mwezi Oktoba wagombea wa Chadema nchi nzima waanze kuchukua fomu na wazirejeshe kwa wakati kabla ya tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2024. Nalisisitiza hili kwa sababu bado kuna watu wanaweza kuwa na tafsiri bado vichwani mwao kwamba uchukuaji fomu, urudishaji fomu unakwenda mpaka tarehe 7 mwezi Novemba. Hilo limeshabadilika. Wasifikirie tena tarehe 7 mwezi Novemba, wasifikirie tarehe 2 mwezi Novemba, wasifikirie kabisa hizo tarehe. Badala yake wajielekeze kwenye ukweli wa sasa wa mabadiliko ya makubwa ya kiratiba kwamba kuchukua na kurudisha fomu ni kuanzia tarehe 26 mwezi Oktoba mpaka tarehe 1 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024. Kwa hilo ni jambo la kwanza kubwa ambalo nataka kulisisitiza kutokana na tamko la waziri na barua ambayo TAMISEMI wametuandikia ya mabadiliko makubwa ya kiratiba na ya kimchakato kwenye uchaguzi. La pili, hili waziri amekwepa kulizungumza. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, waziri amesema kuwa kuna mambo walizungumza na vyama na hayo mambo yamepelekea mabadiliko na ufafanuzi na marekebisho katika masuala kadhaa. Lakini kuna jambo kubwa amekwepa kwa makusudi kulizungumza. Na anatoa mwito kwa Waziri Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, kulizungumza hili na kulitolea waraka wa ufafanuzi, TAMISEMI kuitolea waraka wa ufafanuzi kama walivyotoa waraka kwenye haya masuala mengine. Nalo linahusiana na mwongozo uliotolewa kifungu cha 13 cha mwongozo ambacho nitakisoma, kinazungumza kuhusu udhamini wa vyama vya siasa. Kifungu cha 13(2) kinasema mgombea atahesabiwa kuwa amepata udhamini wa chama chake cha siasa endapo fomu ya maombi ya kugombea itakuwa imeidhinishwa na ngazi ya chini kabisa katika muundo wa chama chake. Alafu B, mwongozo unasema kwa nafasi ya uwenyekiti kila chama cha siasa kitatakiwa kutoa mgombea mmoja. Endapo kutatokea wagombea zaidi ya mmoja kutoka chama kimoja cha siasa kwa nafasi hiyo, basi yule aliyeteuliwa na ngazi ya chini kabisa ndiye atahesabika kuwa mgombea mwenye udhamini halali. Haya masuala mawili haya ambayo waziri ameyaingiza katika mwongozo aliyoutoa tarehe 15 mwezi Agosti. Sisi kama vyama kwa nyakati mbalimbali, kuanzia mwongozo huu ulipotoka mwezi Agosti, kikao cha kwanza kabisa tulifanya nao pale Mwalimu Nyerere, walikuwepo TAMISEMI, walikuwepo CCM, walikuwepo waziri wa Katiba na Sheria. Tukawaeleza kwamba huu mwongozo unakinzana na kanuni za uchaguzi na umeleta masharti mapya. Haya mambo yanaitwa mgombea adhaminiwe na ngazi ya chini kabisa. Haya maneno ngazi ya chini kabisa ya chama hicho hayapo popote kabisa katika kanuni. Ni masharti mapya yameingizwa kwenye mwongozo, wakati mwongozo waziri alieleza kwenye mwongozo wenyewe kwamba lengo la mwongozo ni kufafanua kwa lugha rahisi maudhui ya kanuni.
Mwongozo ambao umetengenezwa kufafanua maudhui ya kanuni umetengeneza kanuni mpya ambayo kanuni mbili mpya ambazo hazipo. Kanuni ya kwanza wameweka kinachoitwa mgombea fomu yake lazima idhaminiwe na ngazi ya chini kabisa ya chama. Pili, kanuni ya pili wameingiza kwamba kukitokea wagombea wawili, eti mgombea anayetambuliwa ni yule anayetambuliwa na ngazi ya chini. Yaani ngazi ya juu ya chama haina mamlaka ya kusema kwamba huyu ndio mgombea tunayemtambua. Yaani ngazi ya kata, wilaya ama ngazi ya hata katibu mkuu wa chama hawezi kusema kwa mwongozo huu kwamba katika kijiji fulani ambapo kuna utata, sisi Chadema tunamtambua mgombea wetu ni fulani. Mwongozo huu umepoka mamlaka yote hayo ya vyama. Sasa tuliwaeleza haya kwenye kikao cha tarehe 18 mwezi wa 8, kueleza kwenye kikao kingine cha baraza la vyama kilifanyika Zanzibar baadaye, tukarudia tena kuwaeleza kwenye kikao kilichofanya Dodoma tarehe 11 mwezi wa 10, na wakaahidi kwamba hili nalo watalitolea ufafanuzi na watalitolea waraka. Kitendo cha waziri kukwepa kulizungumza kabisa hili kabisa, na kitendo cha barua ya TAMISEMI kukwepa kufafanua na kulitolea mwongozo jambo hili na kurekebisha upotofu ulioko kwenye mwongozo huu, kinaashiria kuna nia ovu, kuna nia mbaya ya kutumia mwongozo huu kuhujumu wagombea wa upinzani. Na nia hii tunaiona kwa kutorekebisha matatizo, lakini tunaiona kwa historia, kwa sababu mwongozo kama huu, mazingira kama haya yamewahi kutumika huko nyuma mwaka 2019 kuengua wagombea katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa wingi. Kwa hiyo tunaiona hiyo nia mbaya, na kwa sababu tunaiona hiyo nia mbaya, tunamtaka waziri na tunaitaka TAMISEMI ijitokeze mbele ya vyombo vya habari, izungumze, waziri azungumze. Kwa nini alipozungumza tarehe 15 mwezi August hakulizungumzia kabisa jambo hili? Pili, kwa nini walipotuandikia barua TAMISEMI ya tarehe 14 ambayo imekuja kwetu tarehe 15 mwezi Oktoba, jambo hili hawajalitolea ufafanuzi kabisa, pamoja na makubaliano na vyama ya Dodoma ya tarehe 11 mwezi Oktoba kwamba jambo hili lingetolewa ufafanuzi. Sasa kwa sababu hakuna muda vile vile, pamoja na kusubiri ufafanuzi wao, nitumie fursa hii, pamoja na kuwa tunajua mwongozo huo ni mbovu, mwongozo mbaya na wenye nia ovu na wenye nia mbaya, lazima tukabiliane nao vile vile. Sisi tumekushajiandaa kukabiliana nao, na nyenzo mojawapo ambayo tutaitumia kukabiliana nao hii nia haramu inayoendelea ni kutangaza hadharani kwamba jana tarehe 16 mwezi Oktoba tumeandika barua yenye kumbukumbu namba CHQ mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju TMSM mkwaju 19 mkwaju 58 mkwaju 17 ya tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2024. Barua hii tumeandika kwa wasimamizi wote wa uchaguzi. Kwa hiyo itasambazwa kwa wasimamizi wote na viongozi wetu huko. Nayo inasema, na tunaisema hadharani ili ujumbe huu ufike kwa ngazi zote na watu wote na wahusika wote. Ngazi ya tawi kuhusika na uteuzi na udhamini wa wagombea wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika barua hii tumeanza kwa kunukuu huo mwongozo ambao uko tunauona kabisa kwamba uko kinyume cha kanuni na unatoa masharti ya ziada, lakini tumeamua kunukuu kama ulivyo na tumeamua kuwataarifu rasmi wasimamizi wa uchaguzi na nanukuu hapa. Kwa barua hii napenda kuwajulisha rasmi kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 ibara ya 7.28 I na 7.2111 B, ngazi ya chini ya chama yenye mamlaka ya kuteua na kudhamini wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kamati za mitaa na vitongoji katika mamlaka ya serikali za mitaa ni ngazi ya tawi. Kwa hiyo sisi katika kukabiliana na huu udhalimu na nia ovu iliyoko kwenye waraka, tumeamua kwa nchi nzima ngazi itakayohusika na kudhamini wagombea wetu, kujaza zile fomu za wagombea kwenye udhamini wa wagombea ni ngazi ya tawi. Na barua hii pamoja na kuwaandikia wasimamizi wa uchaguzi, nakala ya barua hii, na hii nakala imetangulia mapema zaidi ili vile vile TAMISEMI nao waisambaze kwa wasimamizi. Nakala ya barua hii tumeipeleka kwa rais kwa taarifa, kwa sababu kwa sheria za nchi yetu waziri wa nchi ya ofisi ya rais TAMISEMI, kimsingi wizara ya TAMISEMI iko chini ya rais mwenyewe. Tumepeleka barua hii kwa rais, lakini tumepeleka nakala ya barua hii kwa waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI kwa taarifa, lakini vile vile kwa ufuatiliaji na usambazaji wa ngazi zinazohusika, watambue kwamba sisi ngazi yetu ni hiyo. Tumepeleka vile vile nakala ya barua hii kwa ngazi zetu za chama, makatibu wa chama, wakatibu wa kanda, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, makatibu wa majimbo, makatibu wa kata na makatibu wa matawi. Kwa kupitia mazungumzo na nyinyi, nitoe mwito tu kwa wadau wote kuzingatia hili na ngazi zetu za chama kuhakikisha kwamba zimepata barua hii na kuitumia kama nyenzo ya kukabiliana na hii nia ovu iliyoko. Tumepeleka vile vile, tumekopi nakala ya barua hii na tunatoa mwito kwa wasimamizi wote. Kwa kuwa tumenakili barua hii kwa wasimamizi wasaidizi, wasimamizi wahakikishe barua zinafika kwa wasimamizi wasaidizi wote, ili isitokee mgombea yoyote wa Chadema popote wakati wa kurudisha kwake fomu akiwa amedhaminiwa na ngazi ya tawi akaenguliwa kinyume na utaratibu, kinyume na katiba ya chama, kinyume na haki. Tunatarajia kwamba baada ya kuandika waraka huu, ngazi zote na mamlaka zote zinazohusika na uchaguzi zitazingatia kuwa wagombea wa Chadema watadhaminiwa na ngazi ya tawi. Na katika maeneo ambayo, kwa sababu tunatambua kwamba tuko vile vile ndani ya mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, na tuliuanza uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia mwaka jana na tunaendelea nao bado, yapo maeneo yanaendelea na michakato ya kiuchaguzi ya chama. Katika eneo lolote ambalo lina pengo kwenye ngazi ya tawi, katiba ya Chadema imeweka utaratibu kwamba ngazi ya tawi, ngazi ya kata sasa ambayo ni ngazi ya juu, inaweza kuunda kamati ya muda ya tawi pale kushughulika na masuala yote ambayo yanapaswa kushughulikiwa na uongozi wa kawaida uliochaguliwa kawaida kikatiba. Kwa hiyo kifungu hiki cha katiba ya chama kitumike popote kwingine ambapo pengine kutokana na michakato ya kiuchaguzi ambayo inaendelea ndani ya chama kuweza kuwa na pengo kwenye ngazi ya tawi, ili kuhakikisha kwamba mgombea yoyote popote katika eneo lolote la nchi hii, kwenye kijiji, kitongoji na mitaa, asikose haki yake ya kudhaminiwa na ngazi ya tawi na hatimaye kupata haki ya kugombea kwenye uchaguzi huu. Kwa hilo ni jambo la pili ambalo nilitaka kuzungumza nanyi. Jambo la tatu, na kwa kweli sitaki kuzungumza mengi siku ya leo, nitaishia kwenye hili jambo la tatu, ni kauli iliyotolewa na waziri ya kusema kwamba kukiwa na matatizo huko kwenye vituo vya uandikishaji wa kupigia kura, mawakala wa chama na viongozi wa chama wanyamaze kimya tu, wasubirie mpaka zoezi la uandikishaji litakapomalizika, itakapofika hatua ya orodha kubandikwa kwenye kuta za matangazo na kuweka pingamizi, wasubiri kuweka pingamizi wakati huo. Kauli hii ya waziri ina nia ovu, na natoa mwito kwamba ipuuzwe na mawakala wetu, ipuuzwe na wananchi, ipuuzwe na viongozi.
Kauli hii ya waziri imekuja baada ya umma kuanza kuanika vitendo vya uhalifu na udhalimu vinavyofanyika kwenye uandikishaji wa wapiga kura, ama kuandikisha watoto wadogo ambao hawajafikisha umri wa miaka 18, au kutoka kwenye vituo vya kuandikisha na kwenda kuanza kuandikisha watu mitaani, au kuruka kurasa za kuandikisha ili kwenda nyumbani kwenda kuandikisha watu wasiohusika ambao hawajaja kwenye vituo vya kujiandikisha, na hujuma nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa kwa sababu umma unaanika, mitandao ya kijamii inaanika, vyombo vya habari vinaanika, wanaachwa uchi hadharani kuhusu uovu wanaofanya. Sasa wanataka kuuminya uovu kwa kusema kwamba msianike tena haya matukio, mnyamaze kimya, msubirie baada ya hatua ya uandikishaji ili